I think moja ni ya betri, ikiwachiliwa inaachilia betri zenye ziko mpya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can everybody be upstanding kindly?
Tafadhali kila mtu asimame tu.
I see people seated at the back.
Naona watu wameketi pale nyuma.
I request that you all stand.
Nawasihi tu tusimame nyote sote.
We have a few minutes,
Tuko tu na dakika chache.
and I know that the remaining part of the Kesha
Najua kwamba mahali ambapo mmesalia kwenye mkesha
is going to be powerful.
inaenda kuwa yenye nguvu sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Your amen is weak. Oh.
Amen yako iko hafifu sana.
Hallelujah. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Baba.
Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Baba.
Rehema zako,
Zako, fadhili zako kila
asubuhi
ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Dadi Baba
utukuzwe,
Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Dadi
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Baba.
Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Inua tu mikono tunapoabudu. Yeah. Nikikosewa na maisha, wanipa tumaini la kupata maisha Baba. Wajaponicheka majirani wangu, ewe niko upande wangu, uinuliwe Yawe.
Rehema zako,
Fadhili zako kila
asubuhi
ni mpya tena, zanifariji moyo
niamkapo.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Baba.
Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Hallelujah. Hallelujah. Let us pray. Father, in Jesus' name,
Baba, kwa jina la Yesu,
it is yet another moment
ni asubuhi nyingine
that we want to hear from you.
ambayo Bwana tunataka kusikia kutoka kwako.
We want to submit and surrender everything unto you.
Tunataka kuwakilisha na kunyenyekesha kila kitu kwako wewe.
We want to pray that as you are going to speak to us,
Tunataka kuomba Bwana unapoenda kunena nasi,
that you speak in the language that we understand,
ya kwamba unene katika lugha ambayo tutaielewa,
that you speak in the way that is going to heal us,
ya kwamba unene katika njia ambayo itatuponya sisi,
that you speak in the way that is bringing revelation,
ya kwamba unene katika njia ya kuleta ufunuo,
that you speak in the way that brings revival.
ya kwamba unene katika njia ya kuleta ufifio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, twakushukuru, twakubariki na twakupa utukufu kwa jina la Yesu.
We bless you. And we give you glory. In Jesus' name. And somebody said,
Na mtu mmoja aseme amen.
and somebody said,
Na mtu mmoja aseme amen.
and somebody said,
Na mtu mmoja aseme,
and somebody said,
na mtu mmoja aseme amen.
We may take our seats.
Tuweze chukua viti vyetu tukaviketi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I know that I've interacted with quite a number of you,
Najua kwamba tumewahi wasiliana na baadhi yenu
and some we have never interacted.
na wengine wetu hatujawasiliana ama kupatana.
Probably it's the first time.
Wengine wetu labda ni siku ya kwanza.
But I want to believe God that something is going to connect us.
Nataka niamini Mungu kwamba kuna kitu inaenda kutushikanisha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. You know, when the word comes,
Unajua wakati neno linakuja,
you are supposed to prepare your heart.
inastahiliwa uandae moyo wako.
You are supposed to be very alert and very attentive.
Inatakikana uwe makini sana,
Because you have prayed,
kwa sababu umeomba, wewe umekombolewa,
you have been delivered, and now it is time to receive the word.
na sasa ni wakati wa kupokea neno.
Because when deliverance takes place,
Na kwa sababu wakati ukombozi inachukua nafasi, mtu anawekwa huru,
someone is set free. Even the sick are healed.
hata wale wagonjwa wanaponywa.
So it is time now to receive the word.
Ni wakati sasa wa kupokea neno.
When you receive the word, you receive God.
Unapopokea neno, unapokea Mungu.
The Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Biblia inasema ya kwamba pale mwanzo palikuwa na neno, lakini lile neno lilikuwa na Mungu, naye neno ilikuwa ni Mungu.
So when we receive the Word,
So kwa tunapopokea neno tunapokea Mungu.
we receive God. Hallelujah.
Amen.
So we are now receiving God.
Sasa tunapokea Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. You know, this darkness
Najua hii giza giza hii
is making some people behind there to not be attentive.
inafanya watu wengine pale nyuma waanze kusinzia sinzia.
But I don't want you to miss this.
Na sitaki wewe ukose hili.
I have a few minutes here,
Kwa tuna dakika chache hapa.
and I believe it's going to be a blessing to you.
Naamini kwamba inaenda kuwa za baraka kwako wewe.
Hallelujah.
Amen.
It was just by the grace of God
Imekuwa tu kwa neema ya Mungu.
that we found our way here.
Wamejipata sehemu hii.
You know, I was talking to Pastor Flavian,
Amekuwa akiongea na mchungaji Flavian.
and it was just a miracle for me to be here,
Imekuwa tu miujiza kwake kuwa sehemu hii.
because it was programmed we were to be in Mlolongo,
Alikuwa ametengewa kwamba watakuwa pale Mlolongo,
but by the grace of God,
lakini kwa neema ya Mungu ilikuwa ni leo.
it was today. I was to step here today.
Ilikuwa kanyage hapa leo hii.
I have been meaning to come here,
Amekuwa ametamania sana kukuja hapa,
but it was made by God to be today.
lakini imefanywa na Mungu iwe leo.
Hallelujah.
Amen.
And now that we are here,
Kwa sasa jinsi tulivyo hapa,
God has something for all of us.
Mungu ako na kitu juu yetu sisi wote.
I am going to talk about
Anaenda kuzungumzia juu ya
when you encounter God.
wakati unakumbana Na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Ukikutana na Mungu.
Okay. Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you encounter God.
Unapokutana na Mungu ama ukikutana na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uh-uh. You know when you don't say amen, I don't know what you are about.
Unajua kama usemi amen, sijui wewe unaweza kuwa Al-Shabaab.
Okay, let me put rules and regulations for the next few minutes that we are going to be here.
Hebu acha aweke tu mikakati na ya jinsi mambo yatakavyokuwa kwa dakika chache ambazo zinakuja.
You know, this man of God
Unajua huyu mtu wa Mungu
reported me to you. Alinishtaki kwenu. And now that he reported me to you,
aliwashtaki kwa jinsi alivyomshtaki nyinyi kwenyu,
you will bear with the consequences.
ati
You will bear the consequences.
sasa itabidi ukubaliane na matokeo ama hali.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Yeah, because I'm used to leading people.
Yeye amezoea kuongoza watu.
So when I speak to people and they are looking at me
Anapoongea na watu na wanamtazama tu hivi hivi na amuongeleshi,
and they are not talking back to me, it easily sends a signal to me
inaashiria kwamba wewe hausikilizi ama uko makini.
that you are not attentive. And so I might order everybody to be on their feet.
Anaweza toa amri kila mtu asimame kidete, kwa sababu yeye amesimama, wewe pia utasimama, ili kwamba tusimame pamoja,
We will preach because I'm standing. You will also stand. We stand together so that you test what we feel when we are here.
ili kwamba wewe pia uonje jinsi tunavyohisi tukiwa hapa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I just want us to preach together, in other words.
Nataka tu kwa maneno mengine tunataka tuhubiri pamoja.
You know, when you say amen,
Unajua unaposema amina, wewe unanitia nguvu.
you motivate me to go deeper.
Yaani unaenda kwa undani sana.
But when I'm saying praise God,
Na anaposema Bwana sifiwe, na wewe umsifu Mungu, wewe unawasifu nani?
and you are not praising God, then who are you praising? Could you be an agent of darkness?
Wewe unaweza kuwa ni umetumwa na shetani, ama wewe ni mwakilishi wa shetani.
So we don't want agents of darkness here,
Oh, hatutaki uwakilishi sehemu hii wa giza.
because deliverance has already taken place.
Kwa sababu ukombozi tayari fanyika.
So we don't have any agent here now.
So ninadhani hatuna mwakilishi yoyote sehemu hii.
Now let me greet the saints. Praise God.
Wacha niwasalimie. Bwana sifiwe.
Praise God.
Amen.
We can do better now.
Tuweza fanya zaidi sasa.
Hallelujah.
Amen.
Someone celebrate Jesus.
Mtu mmoja msherekee Bwana.
Unajua hakuna kitu kizuri
You know, there is nothing that is good
kama kuhubiriwa na askari.
to be preached by a soldier, with a soldier or by a soldier.
Because ukikataa kusikia,
When you refuse to hear,
tutalazimisha usikie.
we will force you to listen or to
Because this is not your bedroom. Oh.
hii si chumba chako cha kulala, my friend.
You did not come here to sleep. Oh.
Haukuja hapa kulala mwenzangu.
You did not come here to rate people.
Haukuja hapa tu kuangalia huyu amevaa aje.
You came here to pray.
Ulikuja hapa kuomba.
You came here to receive.
Ulikuja hapa kupokea.
You came here that you may have an encounter with God.
Ulikuja hapa ili kwamba ukakutane na Mungu.
So if you are here
Kwa hivyo kama uko hapa na hujakutana na Mungu, nataka ukutane naye sasa hivi.
and you have not encountered God, I want you to encounter him tonight. I want you to encounter God.
Nataka ukutane na Mungu.
Because there are dimensions that are changing
Kuna vitu ambazo vinabadilika
when a man encounters God.
wakati mtu anakutana na Mungu.
When a man encounters God,
Wakati mwanadamu anakutana na Mungu,
there are dimensions that change in people's life.
kuna vitu zinabadilika katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
So there are many people who encountered God.
Kuna watu wengi ambao walikutana na Mungu, na baada ya kukutana,
And after their encounter, everything concerning their life changed.
kila kitu kuhusiana na maisha yao yakabadilika.
A perfect example is Saul. Mfano ulio bora.
Mfano ulio bora ni Sauli.
When Saul encountered God,
Wakati Sauli alipokutana na Mungu, alikuwa katika huduma, alikuwa anaenda kuharibu kanisa mahali,
he was on a mission. He was going to destroy a church somewhere. He was going to destroy a people somewhere.
alikuwa anaenda kuangamiza watu mahali.
But when he encountered God,
Lakini wakati alikutana na Mungu, hata jina lake peke yake ilibadilika.
even his own name changed. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yes, I want to hear amen. Usichoche na mic.
Na
Wao waseme amen.
okay.
Hallelujah. Kumbe hii ndio inaharibu. Sasa tutahubiri bila.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii kitu ililipiwa gharama. Injili ililipiwa gharama.
Amen.
And we cannot afford to come here
Na hatuwezi tu kuja hapa na tuangalie tu shetani akituumiza.
and tolerate Satan. We cannot afford to come here and compromise with darkness.
Hatuwezi kuja hapa na kubembelezana na giza.
Hallelujah.
Amen.
If you came here, you know why you came.
Kama ulikuja hapa, unajua ulikuja kwa sababu gani?
You came because you know God.
Ulikuja kwa sababu wamfahamu Mungu.
You came because you have encountered God.
Unajua kwamba ulikuja ili kukutana na Mungu ama ulikutana na Mungu.
You came because it is not because you did not have something to do.
Haukukuja kwa sababu labda hukuwa na kitu ya kufanya.
But you came because you intended to come and pray.
Wewe ulikuja kwa sababu ulikuwa na tarajio ya kuomba.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now we can take our minds. Si ati ninakuanga mkali hivyo, but I'm an apostle.
Yeye ni mtume.
You know, one of the things that apostles do,
Unajua vitu kitu kimoja ambayo watume huwa wanafanya.
sometimes you get angry
Wakati mwingi wao wanakasirika tu.
when things are not done right.
Wakati vitu zinaenda segemnege.
Hallelujah.
Amen.
So now I feel everything is okay.
Sasa nahisi kila kitu kiko sawa.
Okay, on a light note,
Yes.
it was on a light note.
Oh. Yes. Oh.
Praise God. So I want us to share the word of God.
Tunataka tukishiriki neno la Mungu.
I'm Apostle Edwin.
Naitwa Diana Festus.
Is it me that did not hear well?
Ni yeye ndiye hakusikia vizuri.
Okay. I'm Apostle Edwin.
I'm Diana Festus.
Luke 4:18 Ministry.
Look for 18. Oh, I say my ministry. Okay.
Pastor, nitakufukuza hapa.
Amen. Amen.
Pastor, nitakufukuza hapa.
Yes, sir.
Praise God.
Jina la Bwana lisifiwe.
You know Luke 4:18 Ministry, right?
I know.
Now why are you confusing yourself?
Okay.
All right, we are based in Kahawa,
Wao sisi tuko Jenga ya kukahawa.
and I've worked with my evangelist.
Ametembea na mwinjilisti wake, nami nimetembea na mapastors wangu.
Hallelujah.
Amen.
And she's called Evangelist Joyce.
Anaitwa Joyce.
Yeah, she has just waved for you to see.
Ameinua mkono wake ili muone.
It's always good to work together.
Ni vizuri mara mingi kutembea pamoja.
Have someone who can give a report.
Kuwa na mtu ambaye anaweza toa habari.
So that whenever you go in a place,
Ili kwamba wakati wote unaenda mahali
you have someone who can testify.
au kuna mtu ambaye anaweza shuhudia.
I saw Pastor Festus here, Pastor Flavian here,
Ameona mchungaji Flavian hapa
testifying with a witness.
akitoa ushuhuda na shahidi.
Namshahidi. Praise God.
Amen.
It is important because we are living in times and seasons
Ni jambo la maana sana, kwa sababu tunaishi katika wakati na majira,
when the gospel of Christ has been compromised.
wakati neno la Mungu limeharibiwa.
So we must be very careful.
So lazima tuwe makini sana.
Hallelujah.
Amen.
So this man of God, I have met him many years ago.
Huyo mtu wa Mungu amekutana naye miaka mingi zilizopita.
We have met in several occasions.
Wamekutana katika mambo mengi sana.
I can attest he's a good man.
Ni mtu mzuri sana.
Hallelujah.
Amen.
And I'm proud of him.
Na pia anajivunia kwa sababu yake.
I'm proud of what he's doing.
Anajivunia kwa yale anafanya.
I really longed to be here
Alitamania sana kuwa hapa, ili kwamba akaone unafanya nini, vipi.
so that I can see what you are doing. Hallelujah.
Amen.
And today I'm impressed.
Na leo kwamba ameshawishika,
It is beyond doubt
kwamba ana shauku tena
that you have a good man.
ya kwamba wewe ni mtu mzuri.
Hallelujah.
Sipigeni pastor makofi.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Yeah, so support this man
Kwa hivyo saidia mtumishi huyu na usimame pamoja naye kila wakati.
and stand with him at all times. Amen.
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 When you encounter God,
Wakati unakutana na Mungu,
there are many things that are going to happen.
kuna vitu vingi sana zinaenda kufanyika.
The first one,
Kitu la kwanza, kukutana na Mungu
encounter with God repositions you on the path He set you for.
inakuweka katika njia ambayo alikuwa amekutengea.
Hallelujah.
Amen.
When you encounter God,
Wakati unakutana na Mungu, anakuweka wewe
He repositions you on the path that He set you for.
katika njia ambayo alikuwa amekusudia wewe.
When God first created you,
Wakati Mungu kwanza alikuumba wewe, alikuwa na makusudi na wewe.
He had a plan for you. He planned that your life is going to be good.
Alipanga kwamba maisha yako yanaenda kuwa mzuri.
But sometimes out of drifting away from the ways of God,
Saa zingine kwa sababu ya kuponyoka katika njia za Mungu,
then God allows punishment upon men.
Mungu akaruhusu.
Anaruhusu ghadhabu juu ya watu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So he allows punishment upon men
Saa zingine Mungu anaruhusu ghadhabu juu ya wanadamu ili kwamba akawarekebishe.
to correct them. Sometimes the tribulations, the things that you face in life,
Saa zingine vitu ambazo tunakumbana nayo katika maisha,
it is not a must that someone is involved somewhere.
si kwamba mtu amehusika mahali.
Sometimes it is just out of your character and behavior.
Saa zingine imetokana tu na hali yako na tabia zako.
That is why God allows punishment to come
Hiyo ndio maana Mungu anaruhusu ghadhabu ikuje ili kwamba akulete tena.
to bring you back. Hallelujah.
Amen.
So at times when you face challenges,
Wakati mwingine unapokumbana na changamoto, lazima ujichunguze mwenyewe.
you just need to examine yourself. Probably there is something God is working for in your life.
Labda kuna kitu ambayo Mungu anaifanyia kazi katika maisha yako.
Look at Jonah, for instance.
Angalia mtu ambaye anaitwa Yona.
He was punished by God
Alikuwa ameadhibiwa na Mungu kwa sababu ya kutotii amri.
for disobeying the order. Because when the fish swallowed him,
Kwa sababu wakati samaki ulimmeza,
it was a punishment from God.
ilikuwa ni ghadhabu kutoka kwa Mungu.
There was no witch that had bewitched him.
Hakukuwa na mchawi ambaye alimloga.
It was his own actions and character.
Ilikuwa ni matendo yake mwenyewe ndiyo yalisababisha yale.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes you as an individual person,
Saa zingine wewe binafsi
you can be going through challenges.
unaweza pitia katika changamoto,
You can be going through difficult times.
unaweza pitia katika hali ngumu ngumu,
And the reason for your suffering
na sababu ya mateso yako
is your own character and behavior.
ni tabia zako mwenyewe.
When you examine yourself, when you look in and reflect upon your own life,
Unapojichunguza mwenyewe, unapoangalia na uangalie, utazame maisha yako mwenyewe,
then you can begin to see God coming back to your life.
unaanza kuona Mungu akirudi katika maisha yako tena.
There are instances when things go back,
Kuna wakati nyingine vitu za enda segemnege,
and when you look at yourself,
unapoyaangalia mwenyewe,
maybe God wanted to correct you.
labda Mungu alikuwa anataka kukurekebisha, labda Mungu alikuwa anataka kwamba akupeleke shule kidogo,
Maybe God wanted to train you. Maybe God wanted to work out something in your character.
labda Mungu alikuwa anataka kufanya kitu fulani katika tabia zako.
So when you examine yourself and then correct that mess,
Unapojichunguza mwenyewe, alafu pia jirekebishe kwa ile hali, kila kitu inarudi kawaida tu.
everything else becomes normal. Hallelujah.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Sijui kama nazungumza na mtu.
In the book of Psalms 32 verse 8,
Katika kitabu cha Zaburi 32 mstari ndogo wa 8,
the Bible says, the Lord says,
Biblia inasema Mungu anasema,
I will guide you along the best pathway
nitakuongoza katika njia nzuri sana katika maisha yako,
for your life. I will advise you
nitakupa mwelekeo na kukuchunguza ama kukutazama wewe.
and watch over you. God is giving you an assurance.
Mungu anakupa hakikisho ya jambo la kwanza, atakutazama wewe juu ya maisha yako.
Number one, that he will watch over your life. Meaning, anytime you drift out of the ways of God,
Wakati wowote watoka katika njia za Mungu,
he might use instances to correct, to bring you back.
anaweza tumia hali kukurejesha.
Look at the prodigal son.
Angalia mwana mpotevu alipoenda njia zake,
When he went his way, the Bible says it at a point the money that he had got to be used up.
Biblia inasema kwamba ilifika mahali fedha alizokuwa nazo zikaisha.
And when the money got used up,
Lakini wakati pesa ziliisha, ama yule jamaa akaanza kuteseka.
the man began to suffer. The suffering was not a curse.
Ya kwamba mateso yale hayakuwa laana,
It was a reason to bring him back.
ilikuwa ni sababu ya kumrejesha.
Hallelujah.
Amen.
It was a reason for God to bring him back.
Ilikuwa ni sababu ya Mungu kumrejesha.
And that is why when the father looks at him from a distance,
Ya kwamba hiyo ndio sababu wakati baba alimtazama kwa umbali alisema, tazama mwanangu alikuwa amekufa na sasa yu hai, alikuwa amepotea na sasa amepatikana, na sasa wacha tuweke sherehe.
he says, look, my son, he was dead and now he's alive. He was lost and now he's found. Now let us make a celebration. Hallelujah. And that is why the Bible says that there is joy in heaven when there is one repenting sinner.
Amen. Hiyo ndio maana Biblia inasema ya kwamba kuna furaha mbinguni, ya kwamba kama kuna mtu mmoja ametubu, kuna sherehe mbinguni.
There is celebration in heaven. Why is there celebration?
Yes.
Why is there celebration?
Kwa nini kuna sherehe pale?
Because there was someone who was lost.
Kwa sababu kulikuwa na mtu aliyekuwa amepotea, kulikuwa na mtu alikuwa kwenye dhambi, kulikuwa na mtu aliyekuwa karibu angamie, lakini wakati alipokea Yesu, wakati alikutana na Mungu, ilisababisha sherehe mbinguni.
There was someone who was in sin. There was someone who was about to perish. But when he received Jesus, when he encountered God, it caused celebration to be in heaven. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus gives us a parable of the lost sheep.
Ya Yesu anatupa maneno. Yes.
Hadithi ya mbuzi ama mwanakondoo iliyopotea.
Okay.
And now when one sheep was lost,
Wakati lile mwanakondoo lilipotea,
the 99 were left alone.
zile 99 zilikuwa zimebaki,
And the shepherd went for the one that was lost.
lakini mchungaji akaendea yule aliyekuwa amepotea.
And that is why when the lost sheep is found,
Ya hiyo ndio sababu wakati lile kondoo linapatikana, kunakuwa na sherehe, kunakuwa na sherehe, kunakuwa na sherehe.
there is celebration. There is celebration. There is celebration. Hallelujah. So when you encounter God,
Wakati unakutana na Mungu,
He repositions you on the path he set you for.
anakuweka wewe, yani katika njia aliyokuwa amekusudia wewe.
There are people here, they are destined for greatness.
Kuna watu hapa wamewekwa viwango za juu sana, ama Mungu amewakusudia viwango vya juu sana.
Hallelujah. But because of some elements,
Kwa sababu ya baadhi ya vitu hawajafika vile viwango.
they are not yet there. You need to encounter God.
Lazima ukutane na Mungu, unahitajika ukutane na Mungu ili kwamba badilishe maisha yako, ili kwamba akuweke wewe, akulete tena wewe mahali, ahakikishe amekuweka kwenye njia.
You need to encounter God to change your life, to reposition you, to bring you back on board, to make sure that he puts you on the path. Hallelujah.
Amen.
The keyboard is you slept. I thought you were prepared in advance.
Nilikuwa nafikiria umejitayarisha mapema.
Encountering God takes you from a place of darkness,
Kukutana na Mungu inakutoa katika hali ya giza,
a path of spiritual death
katika njia ya kifo cha kiroho na kuangamizwa,
and destruction, to ultimate light and salvation.
katika mwanga na wokovu.
I say again, encountering God
Kukutana na Mungu
takes you from a place of darkness,
inakuchukua katika mahali, inakutoa katika hali ya giza, mahala pa giza,
inakutoa mahala pa giza, a path of spiritual death
mahala pa kifo cha kiroho na kuangamizwa,
and destruction, to ultimate light and salvation.
ili kwamba upate uzima na wokovu.
Hallelujah.
Amen.
So when you encounter God,
Kwa hivyo unapokutana na Mungu,
the death that was labeled against your life,
yani lile kifo ambayo ilikuwa imetengewa juu ya maisha yako,
God removes that death
Mungu anaondoa lile kifo, analeta uzima.
and brings life. That is why there is deliverance.
Hiyo ndio maana kuna ukombozi.
That is why people are set free from their bondage.
Hiyo ndio maana watu wanawekwa huru kutoka kwenye shida ya mateka zao.
So that the destruction that the devil wanted to cause,
Hiyo kwamba ile uharibifu ambao shetani alikuwa ametaka kufanya inaondolewa na mwanga inaletwa na uzima inatokea pale.
it is removed. And light is brought. And life comes in. Encountering God will change your life forever.
Kukutana na Mungu inabadilisha maisha yako milele.
There are people here in your village.
Kuna watu hapa katika eneo uliotoka,
There are people who never believe that you will ever come to Nairobi.
kuna watu waliamini kwamba hautawahi kuja Nairobi.
There are people who believe you will never make it in life.
Kuna watu walisema kwamba hautafaulu katika maisha.
They looked at your family and they saw nothing coming out of it.
Waliona katika jamii yenu wakaona kuna kitu kizuri kinatokea.
There is nothing that is coming out of it.
Hakuna kitu kizuri kinatokea.
But look at you now.
Lakini tazama wewe mwenyewe sasa, Mungu amefanya kazi katika maisha yako.
God has worked on your life. The Nairobi that they believed you will never come,
Nairobi ambao walisema kwamba hautawahi kuja, wewe sasa uko Nairobi.
you are in it right now. And I want to prophesy to somebody
Nataka nitabirie tu mtu jioni ya asubuhi ya leo, usiwahi peleka hatua zako
that God is shifting your dimensions. God is shifting your dimensions.
Mungu anapeleka hatua zako mahali zingine.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Point number 2.
Kipengele cha pili,
Encounter with God will heal the inner parts of your heart and body.
kukutana na Mungu itaponya moyo wako wa ndani na mwili.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you encounter God, He will heal the inner part
Unapokutana na Mungu atapona kile kitu cha ndani
and your heart and body.
na mwili na moyo wako na mwili wako.
There are people who never heal completely.
Kuna watu hawaponyi kabisa,
Even after being offended.
hata baada ya kukasirishwa
They will only speak on their tongue that I have forgiven you.
watasema tu kwenye vinywa vyao tumekusamea,
But inside their heart, they have not healed.
lakini ndani ya mioyo zao hazijaponywa.
So they need the healing.
Kwa hivyo wanahitaji uponyaji.
How will the healing come in?
Sasa uponyaji itakujaje?
It is through encounter with God.
Ni tu kupitia kukutana na Mungu.
When you encounter God,
Wakati unakutana na Mungu, anaponya mwili wako.
He heals your body. When you encounter God, He heals your heart.
Unapokutana na Mungu, anaponya moyo wako.
When you encounter God, He heals your life.
Unapokutana na Mungu, anaponya maisha yako.
Because having an encounter with God, having an encounter with God
Kwa yes, kukuwa na kukutana na Mungu
means healing.
inaashiria uponyaji, inamaanisha urejesho.
It means restoration. Hallelujah.
Amen.
So there are people after encountering God,
Kuna watu baada ya kukutana na Mungu mioyo zao zitakuwa zimeponywa.
their hearts will be healed. May your heart be healed tonight.
Wacha moyo wako ukaponya usiku wa leo.
May the pain that you have carried for many years,
Wacha ile uchungu ambao umebeba kwa miaka mingi, wacha itolewe kwenye maisha yako.
uchungu, may it be taken out of your life. The shame that you have walked with for so long,
Aibu ambayo umetembea nayo kwa muda mrefu, wacha Mungu akakabiliana nayo usiku wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
may the Lord deal with it tonight. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the book of Matthew chapter 11 and verse 28,
Katika kitabu cha Mathayo 11 mstari ndogo wa 28,
the Bible says, then Jesus said,
Biblia inasema Yesu akasema,
"Come to me all of you
njooni kwangu nyinyi nyote
who are weary and carry heavy burden,
ambao mmebeba mizigo mizito, na nami nitawapumzisha.
and I will give you rest." The rest that you need
Ile kupumzishwa unayohitaji
is the rest that comes from above.
ni kupumzishwa unayotoka mbinguni.
Men can lie to you
Wanadamu wanaweza kukudanganya,
with a comfort that cannot last long,
yaani na hali ambayo haiwezi dumu,
with the rest that cannot last long.
yaani kitu ambayo haiwezi ikadumu.
But when you encounter Jesus,
Lakini wakati unakutana na Yesu, wakati unakutana na Mungu, anakupa pumzisho, anakupa pumzisho.
when you encounter God, He gives you rest. He gives you rest. He says, "Come to me.
Anasema njooni kwangu, anasema njooni kwangu, usiende kwa waganga, usikimbilie watu, njoo kwake na atakupa pumzisho.
Come to me. Don't go to the witch doctor. Don't run to people. Come to me, and I will give you rest." Hallelujah. So we need to be healed
Amen. Tunahitaji kuponywa kwa kukuja kwake Yesu.
by coming to Jesus. His presence in your life, uwepo wake katikati ya maisha yako, changes everything.
Uwepo wake katika maisha yako inabadilisha kila kitu.
His encounter gives you peace and softens your heart
Kukutana naye inakupa amani na inafanya moyo wako uwe rahisi.
to forgive even those who never you swore never to forgive.
Inafanya moyo wako uwe rahisi ili ukasamea hata wale ambao ulikuwa unasema mpaka kwenye shimo.
Hallelujah.
Amen.
His encounter
Kukutana naye
brings total healing over your body.
inaleta uponyaji halisi katika mwili wako.
Amen.
Amen.
Point number 3.
Ya kipengee cha tatu, kukutana na Mungu
Encountering God will change the trajectory of your family
itabadilisha hali ya jamii yako na wale ambao wako karibu na wewe.
and those close to you. There is an encounter that you can have.
Kuna kukutana ambao uliokuwa umekutana naye.
The people, when you meet people, they look at you and they cannot identify you
Unapokutana na watu wanakuangalia, lakini hawawezi wakasema wewe ni nani,
because of the way God has dealt with your life.
kwa sababu jinsi ambayo Mungu amefinyanga maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
That when you encounter God,
Kwa hivyo unapokutana na Mungu, unapokutana na Mungu
when you encounter God, He changes the trajectory of your family.
inabadilisha kila hali katika jamii yako.
A family that never built a permanent house,
Jamii ambayo iko imejenga nyumba ya kudumu, baada ya kukutana na Mungu nyumba za kudumu zinaanza kuinuliwa.
but after encountering God, permanent house will be erected. A family that no one ever drives,
Familia ambayo hakuna mtu ambaye amewahi endesha gari, baada ya kukutana na Mungu kila mtu anaanza tu kuendesha, kwa sababu kukutana na Mungu,
after encountering God, everybody will be driving. Because encountering God, He says gold and silver belong to Him.
anasema kwamba fedha na dhahabu ni zake yeye.
So everything you so desire,
Kila kitu ambayo wewe unatamania Mungu atakupa wewe.
God can provide for you. The only problem that men have
Shida tu ambayo wanadamu wako nayo,
is that sometimes they put their trust upon men.
wakati mwingine wanaweka tumaini yao kwa wanadamu.
And that is where when failure occurs.
Hiyo ndio mahali kuanguka inatokea.
Oh, I have an uncle.
Oh, niko na mjomba yangu, niko na aunti yangu anafanya State House, anaweza kuwa pale State House, lakini anaweza kuwa akusaidia ama, lakini unapokutana na Mungu kila kitu kuhusiana na wewe inaanza kubadilika.
I have an aunt working in State House. She might be in State House, but she can never be of help to you. But when you encounter God, everything about you, it changes. Whether the devil likes it or not.
Shetani apende asipende, unapokutana na Mungu kila kitu inabadilika.
When you encounter God, He changes the trajectory. Hallelujah.
Amen.
And that is why in Joshua 24 and verse 15,
Hiyo ndio kwa sababu katika kitabu cha Yoshua 24 mstari mdogo wa 15
the Bible says, but as for me and my family,
Biblia inasema kwamba kwangu mimi na jamii yangu tutamtumikia Bwana.
we will serve the Lord. How I pray that someone may make a decision tonight
Jinsi ninavyoomba kwamba mtu afanye uamuzi usiku wa leo ya kwamba wewe na jamii yako mtamtumikia Bwana.
that you and your family, you will serve the Lord. Regardless of the circumstances, regardless of the changes of your life,
Haijalishi hali yoyote, haijalishi ya mabadiliko katika maisha yako, lakini ufanye uamuzi, unaamua katika moyo wako, nitamtumikia Mungu, nitamtumikia Mungu.
that you make a declaration. You decide from within your heart, I will serve the Lord. I will serve the Lord. Together with my family, I will serve the Lord.
Mimi pamoja na jamii yangu nitamtumikia Mungu, pamoja na watoto wangu nitamtumikia Bwana, pamoja na mume wangu nitamtumikia Bwana, pamoja na mke wangu nitamtumikia Bwana, pamoja na jamii yangu nzima.
Together with my children, I will serve the Lord. Together with my husband, I will serve the Lord. Together with my wife, I will serve the Lord. Together with my entire family, it shall be called the family of Christ.
Tutakuwa ni jamii ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Encountering God should change the direction of your family
Kukutana na Mungu inafaa ibadilishe hali ama mwelekeo wa jamii yako na wale ambao wako karibu nawe.
and those close to you. The life you live
Maisha ambayo unaishi
should draw those close to you
inafanya ilete wale ambao wako karibu na wewe ili kwamba wakampate kupata Yesu.
into pursuing Jesus. It is my prayer tonight
Ni ombi langu usiku wa leo, kabla tujamaliza, unaenda kuambia Mungu, nataka niwe na kukutana na wewe ili kwamba historia yangu ikabadilike, ili kwamba maisha yangu yakabadilike, ili kwamba biashara yangu ikabadilike, ili kwamba fedha zangu zikabadilike, ili kwamba jamii yangu nzima ikabadilike, kwa sababu nimekuwa na kukutana.
that before we wind up, you are going to tell God, I want to have an encounter with you so that my story changes, so that my life changes, so that my business changes, so that my finances changes, so that my entire family changes. Because I have had an encounter. Do you know why we are still struggling?
Kwani unajua kwa nini bado tunang'ang'ana?
Is that we have never had a direct encounter with God.
Kwa sababu hatujawahi kuwa na mwelekeo mzuri ya kukutana na
If you have an encounter with God,
Ukiwa na kukutana na Mungu mzuri,
He takes you from being a shepherd
inakutoa kutoka kwenye kuwa mchungaji, anakufanya kuwa mfalme.
and makes you a king. I didn't hear an amen.
Sikusikia amen hapo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote nazosikia. Amen. Encountering God is very powerful.
Kukutana na Mungu ni kitu cha nguvu sana.
Encountering God
Kukutana na Mungu
ensures a total turnaround of everything in your family.
inahakikisha kugeuzwa cha kila kitu katika jamii yako.
One prayer that you will make tonight
Ombi moja ambao utafanya usiku wa leo
is that may God turn around my life.
ili kwamba Mungu akageuze maisha yako, Mungu ageuze jamii yako,
May God turn around my family. May God give us a sign
Mungu atupe ishara
that our enemies shall be put to shame.
ya kwamba maadui wetu watatiwa aibu.
Hallelujah.
Amen.
Point number 4.
Kipengee cha 4, kukutana na Mungu
Encountering God makes you to be a great ambassador of Christ.
inafanya wewe kuwa balozi mkuu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
If you encounter God, you already become an ambassador.
Unapokutana na Mungu unakuwa balozi.
That is why where evangelists are raised.
Hiyo ndio maana mahali wainjilisti wanainuliwa baada ya kukutana naye,
Because after encountering him, they will have something to tell people.
watakuwa na kitu ya kuambia watu.
Did I speak to someone?
Sijui kama nimeongea na mtu hapa.
After encountering God, they will have something to tell people.
Baada ya kukutana na Mungu watakuwa na kitu ya kuambia watu.
Therefore becoming ambassadors.
So, kwa hivyo wanakuwa balozi.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord make you an ambassador.
Wacha Mungu akufanye balozi.
I say, may the Lord make you an ambassador.
Nasema Bwana akufanye kuwa balozi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May the Lord make you an ambassador.
Wacha Mungu akufanye kuwa balozi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive the grace.
Pokea neema hiyo.
Receive the grace.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Encountering God persuades you to tell others
Kukutana na Mungu inakushawishi wewe kuambia wengine kuhusu Mungu na vitu ambazo amekufanyia.
about God and the things he has done to you. He has done so much for me. Cannot tell it all. You don't know how to sing that song? Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
The Bible says in Romans chapter 1 and verse 16,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 1 mstari mdogo wa 16,
for I am not ashamed of the gospel,
kwa sababu sijatiwa aibu kwa ajili ya Injili,
for it is the power of God to salvation
ni kwa sababu ni nguvu ya Mungu kwa wokovu kwa yule yeyote atakayeamini.
for everyone who believes. So when you encounter God,
Kwa hivyo unapokutana na Mungu
you will not be ashamed to tell people he saved.
hautakuwa na aibu ya kuambia umma wetu habari za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
When you encounter Jesus, you will not be ashamed of him,
Wakati unakutana na Yesu hautaaibika kwa sababu yake, kwa sababu anabadilisha maisha yako,
because he changes your life around. He turns everything concerning you around.
anabadilisha kila kitu kuhusiana na wewe.
And therefore you shall have a testimony
Kwa hivyo utakuwa na ushuhuda kuambia mataifa ya kwamba sijaaibika kwa sababu ya Injili, kwa sababu ni nguvu ya wokovu.
to tell the world that I am not ashamed of the gospel, for it is the power of salvation. Hallelujah.
Amen.
So the word of God is the power of salvation.
Kwa hivyo neno la Mungu ni nguvu ya wokovu ya Injili ya Yesu Kristo, yaani nguvu ya wokovu.
The gospel of Christ is the power of salvation. We cannot have salvation minus the word.
Hatuwezi kuwa na wokovu bila neno.
It is the word that brings light to men.
Yaani ni neno ndio inaleta mwanga kwa wanadamu.
Then when men receive the The world can tell when you have been with Jesus. They can sense a difference about you.
Neno linaweza the world, dunia ama ulimwengu.
The world, the world, the world.
Narudia.
The world can tell when you have been with Jesus.
Mataifa yanaweza sema wakati uko na Mungu,
They can sense
wanaweza kuhisi
a difference about you.
tofauti kuhusu wewe.
The Holy Spirit in you.
Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwako,
And they tend to desire what you have.
na pia wanaanza kutamania kile ambayo uko nacho.
Amen.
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 Encountering God
Kukutana na Mungu
takes the fear in you
inatoa uoga kwako,
and gives the boldness to declare his mighty deeds.
inakupea ujasiri ya kutangaza makuu yake.
Encountering God, point number 5,
Kipengee cha tano, kutana na Mungu.
strengthens and affirms the power in you to no longer struggle with sin.
Kukutana na Mungu inakutia nguvu kwa ile uwezo ambao uko nayo ili usiogope.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Therefore, if anyone is in Christ,
Kwa hivyo kama kila mtu kama mtu ako ndani ya Kristo,
that is grafted in or joined to him
yule ambaye ameunganika pamoja na yeye kwa imani
by faith and renewed by the Holy Spirit,
na kwamba ametiwa upya na Roho Mtakatifu,
the old things, the previous moral and spiritual condition
yani zile vitu vya kale na roho za kale na vitu vyote vichafu vya kale zitapita.
have passed away. Behold, new things have come.
Tazama, vitu vipya zitatokea, kwa sababu
Because spiritual awakening
yani kukua katika roho inaleta maisha mapya.
brings a new life. Hallelujah.
Amen.
According to 2 Corinthians chapter 5 and verse 17.
Wakorinto wa kwanza mlango
2 Corinthians chapter 5.
Wakorinto wa pili mlango ni wa 5 mstari ndogo wa 17.
Hallelujah.
Amen.
The person you used to be,
Mtu ambaye ulikuwa yes.
the person you used to be
Mtu ambaye wewe ulikuwa amekufa na sasa haishi.
has died and no longer lives. When you encounter God, if you are a thief,
Unapokutana na Mungu, kama ulikuwa mwizi, unawacha kuiba.
you quit stealing. If you are a fornicator or an adulterer,
Kama ulikuwa mzinzi ama
you quit sinning.
unatoka kwenye dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Encountering God gives you an infusion of grace
Kukutana na Mungu inakupa kuwa na neema
and power over sin.
na nguvu juu ya dhambi.
The last point.
Kipengee cha mwisho, kukutana na Mungu
Encountering God establishes a deeper hunger for his presence and glory to exist in every area of your life.
Amen.
Encountering God establishes a deeper hunger
Kukutana na Mungu inaleta njaa kubwa
for his presence
kwa uwepo wake
and glory to exist
na utukufu ambao utaishi daima katika kila mahali katika maisha yako.
in every area of your life. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Having that encounter
Kukuwa na hiyo kukutana
removes you from an encounter with God
inatoa wewe kukutana na Mungu, kutokutana na Mungu.
to encounter.
Yes.
Removes you from just encountering God
Inakutoa wewe kwa kukutana na Mungu.
to constant fellowshipping with God.
Yaani unakuwa ni mtu ambao unakuwa na ushirika na Mungu.
Constant. Shirika wa kudumu. Hallelujah.
Amen.
And what I'm trying to bring home is this.
Kitu ambacho ninajaribu kuleta ndio hii, ya kwamba unapokutana na Mungu
When you encounter God, it ceases just being an encounter.
inawacha tu kukua kukutana, inakuwa ni ushirika.
Now it becomes a fellowship. If You meet with President Ruto in one occasion,
Unapokutana na Rais Ruto leo hii katika
it might not have an impact over your life.
sehemu moja, haiwezi kuwa labda na ukuzu zaidi katika maisha yako,
But when you begin fellowshipping with him,
lakini wakati unaanza kuwa karibu na ushirika pamoja naye,
it means that whatever he eats, you will eat.
inamaanisha kwamba chochote ambacho atakula wewe utakula pia.
Where he goes, you will go.
Inamaanisha kwamba mahali popote ataenda hata wewe utaenda.
That is more beyond just encounter.
Yaani inakuwa tu zaidi ya kukutana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
How I pray that now you are going to begin fellowshipping with God.
Jinsi ninavyoomba kwamba kuanzia leo uanze kuwa na ushirika na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I want us to rise on our feet.
Nataka tusimame kwa miguu zetu.
In the few remaining minutes,
Kwa dakika chache ambazo zimesalia,
we want to have an encounter
nataka tuwe na kukutana
and have fellowship.
na tuwe na ushirika.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Just lift up your hands above your head.
Inua tu mikono yako juu ya kichwa chako.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
have your way in my life.
have your way in my life.
I desire for you.
I desire for you.
I long for you.
I long for you.
I thirst for you.
I thirst for you.
I need you now in my life, in my life, in my family, in my business, in my career, in my journey, in my home, in my children, in my family.
I need you now. Katika my life, in my life, in my family, in my business, in my career, in my job, in my home, in my children, in my family.
Have your way tonight.
Have your way tonight.
Have your way, oh my Father.
Have your way, oh my Father.
Have your way in me, that I may have fellowship
Have your way in me, that I may have fellowship with you.
with you in Jesus' name.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
I want us to go before the Lord
Nataka tuende mbele za Bwana kwa dakika chache tu.
in just a few minutes. And as we worship, I like the way the man of God said
Tunapoabudu, napenda jinsi mtu wa Mungu alisema.
that sometimes you cannot just pray.
Saa zingine si lazima tuombe, lazima uwe umewasiliana.
You need to be connected. Sometimes you cannot just rise and start praying.
Saa zingine si lazima tu inuke na uanze kuomba.
Hallelujah.
Amen.
You need to be connected.
Lazima uwe umewakilishwa.
Let us lift up our hands.
Wacha tuinue mikono yetu.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu.
Worship
Kuabudu
is when the spiritual man
ya kwamba.